Mmoja mmoja, wanafunzi, tumehakikisha inalenga dira ya maendeleo 25 mpaka 50 na ndio imewekwa kwenye ilani yetu hii. Kama kuna wakati tumetengeneza ilani bora tena kutoka Halmashauri Kuu ya Taifa, basi ni ya 25 na 30. CCM oye! Kwa hiyo ni jukumu letu sasa, ndugu yetu Mpanju, tumekuja kukunadi na kukunadi ni kwamba lazima tutakukabidhi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, maana ilani ndiyo mkataba kati ya chama na wananchi kwenye serikali yao. Sasa ilani hiyo, kazi yako wewe ni kwenda kuhakikisha unaisimamia kwenye halmashauri yako. Unapokuwa kule, hauendi wewe kama wewe, unaenda kama mwakilishi. Ukienda kule lazima uwasemee mamalishe. Ukiwa kule sio wewe umeenda kuwakilisha mamalishe kule unapokuwa kwenye halmashauri. Lakini sio hivyo tu, unaenda kuwakilisha bodaboda. Sio hivyo tu, unaenda kuwakilisha vijana, unaenda kuwakilisha wakina mama, unaenda kuwakilisha tunataka barabara nzuri, tunataka maji, tunataka madarasa. Kwa hiyo tunahakikisha wewe tumekupa dhamana kutoka Chama cha Mapinduzi, na ni matarajio yetu, kwanza wewe ni kijana na utaenda kufanya kazi hii kwa kujituma kweli kweli, na nina uhakika utatekeleza kwa kishindo. Sasa wewe, mbunge wetu anaitwa John Nziranyingi. Mimi sina shaka akiwepo John Nziranyingi, ukiwepo wewe. Mimi ni mshabiki wa Simba, lakini kuna wana Yanga wana kauli yao, gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Ukitoka kwa Nziranyingi anagusa kwako, unaleta maendeleo. Hapo vipi? Hapo vipi? Na sina shaka komando haogopi msitu. Kwa hiyo tunakuweka wewe ni komando, na tunajua hautaogopa changamoto zilizopo Luchelele na utaleta maendeleo ya kweli. Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo ni matarajio yetu utatuwakilisha vizuri, lakini lazima niseme jambo moja kwa wana CCM na hasa wewe. Kazi ya kuomba kula kwa wananchi haupewi na wana CCM peke yao, unapewa na wananchi wote. Kwa hiyo tuna vipaumbele vyetu katika ilani yetu. Tunahakikisha swala la amani na usalama wa nchi yetu liko kwenye jukumu la nchi yetu, na wewe utakuwa mhusika kuhakikisha swala la amani na maendeleo, kwa sababu ni kipaumbele cha ilani yetu. Kipaumbele kingine, tunahakikisha mapinduzi makubwa ya kiuchumi ambayo patakuwa na uchumi wa kisasa.